Na mambo vipi, karibu tena katika chaneli yetu ya 4K Creative, na leo tutajifunza ndani zaidi ya Photoshop, kuijua Photoshop kabla ya kuanza kufanya kazi yako ndani ya Photoshop. Ni hatua zipi natakiwa uzipitie ili kutengeneza kazi yenye ubora na kazi yenye quality hali ya juu. Hatua ya kwanza kabisa, unapofungua Adobe Photoshop lazima uje kwenye new document ambao unaweza ukakutana na option kama hii hapa. Unapofungua Adobe Photoshop yako inatakiwa ukutane na option kama hii hapa. Utakuja kwenye create new, ndio inafunguka hii option ya new document. Baada ya hapo, kuna baadhi ya document ambazo unaweza ukawa umeshazitengeneza. Kama mimi unavyoona hapa, mfano kuna baadhi ya document ambazo nimetengeneza tofauti tofauti na resolution tofauti tofauti. Sasa kama we hauna huu mpangilio, ina maana kwamba ndo mara yako ya kwanza kabisa unaifungua Adobe Photoshop na unahitaji kutengeneza kazi yenye quality na yenye ubora zaidi. Ni hatua zipi unazipitia? First kabisa utakuja hapa kwenye present details. Hapa kuna sehemu ya kuandika jina ambalo ni la project unaohitaji kuifanya, kama ni logo, kama ni poster, chochote kile ambacho unahitaji ukifanya unaweza ukakipa jina lako hapa. Okay, baada ya kuandika jina letu kama hivyo, tukishuka chini hapa kuna neno limeandikwa inches. Hizi inches ukija ukiclick hapa inakufungulia option zaidi ya 5. Kwa hiyo hapa kuna option unaweza ukaona kuna pixels, kuna inches, kuna centimeters, kuna millimeters, kuna points na pixels. So hizi ni option tofauti tofauti ambazo labda mimi natumia sana inchi, ndio maana unaweza ukaona inchi zangu kwenye upana ni 8 na urefu ni 9. Ukija kwenye pixels unaweza ukaja ukaona ni 2400 kwa 2700, na tukija kwenye centimeters tunaweza tukaona ni upana 20.32 na urefu ni 22.86. Tukija kwenye millimeters tunaweza tukaona ni 203.2 kwa 228.6, na tukija kwenye point tunaweza tukaona ni point 576 kwa 648, na tukija kwenye pixels tunaweza tukaona ni 48 kwa 54. So mimi huwa napenda kutumia sana inchi, kwa maana ya kwanza kabisa unaona kama hapa ni inchi 8 kwa 9. Hatua inayofuata chini hapa tunaona ni resolution. Resolution inaongeza quality katika kazi yako. Ina maana kwamba ukishusha kazi yako itakuwa inapungua ubora kutokana na kwamba unavyo design kazi yako itakuwa ina ubora wa kawaida. Ila ukiweka kwenye 300 inakuwa ni the best, ina maana inakuwa na quality ya juu kuanzia fonti, graphics zako utakazofanya, kama ni picha, kama ni nini, ina maana itakuwa ina uzito hali fulani, ina quality. Baada ya hapo tunaweza tukaja tukaona chini yake hapa kuna color mode. Color mode ni RGB. Baada hapo tutakuja chini hapa tutaona kuna RGB color. Tukiclick hapa inatuletea option tofauti tofauti ambazo tunaweza tukazitumia katika kufanya graphics zetu ndani ya Photoshop, kuedit picha, chochote kile ambacho unahitaji ukifanya, ila mi huwa natumia RGB color, na hii mipangilio mingine nitakuja kuelezea katika video inayofuata. Tuje tuzungumzie bits. Bits pia kuna unaweza ukachagua bits 8, bits 32 au 16. Mi huwa natumia 16 kutokana na kwamba ni unavyotumia bits ndogo ina maana hata kazi yako inakuwa katika hali ndogo ya ubora, ila unapopandisha juu ina maana na kazi yako inakuwa juu katika ubora wa bits yako uliyoweka. Na bits nzuri katika graphics ina maana ni lazima utumie 16. Ukija hapa kwenye 32 hapa tuna ni mara nyingi sana kama unafanya picha ambayo ni inahitaji effect nyingi ndani ya Photoshop au inahitaji mambo mengi ambayo yana quality alafu haionekani vizuri, ila ukija ukiweka kwenye bits 32 na maana ile quality kama ni picha zako ambazo umezichukua ni nzito ni kubwa, afu unafanya editing labda hazionekani vizuri, ila ukija kuweka kwenye bits 32 na maana unapata kitu katika uhalisia wake na kinakuwa hakijashuka quality. Baada hapo tutakuja kwenye background, select white. Baada hapo tuna click OK, create. Hii ndo hatua ya kwanza ndani ya Adobe Photoshop ambayo unaweza ukaja ukaona kuna tools nyingi sana hizi hapa, na hapa kila tools zina kazi yake na kila tools inafanya kazi zaidi ya moja kama unavyoziona mpangilio huu hapa, na zote hizi nitazielezea katika video inayofuata, ila kwa leo naomba tuanze na upande wa tools ya text ambayo ni hii hapa. Tuta click hapa, tutakuja tuta add text. Okay, tutaweka okay. Tutakuja kwenye hii icon hapa character, na kama huioni icon ikiwa hapa character, unaweza ukaja kwenye window ukatafuta neno character, unaipata hii hapa. Ukiweka tiki, na maana character itakuja automatically hapa.
Utaipata character na uta change size ya text yako ambayo unahitaji ionekane katika muonekano upi. So tutaweka labda muonekano huu hapo. Tunaweza tukachagua fonti ambayo tunapenda, labda muonekano wetu uwe mzuri. Tunapata labda hii ndio, huu ndio muonekano mzuri, na unahitaji ubadili rangi ya hii text. So utakuja kwenye color, una click hapa, itatuleta mpaka kwenye color ambayo tunahitaji kuchagua. Tuna change color ipi, tunapendekeza ipi, na maana hapa unakuwa unatengeneza mpangilio wa color. So ikiwa umeadd text yako hapa na bado uko kwenye icon hii, umeadd text na unaona ukishaweka tiki yako hapa pap, bado utabaki kwenye hii icon ya text. So unapohitaji kuimove hii, ni lazima uje kwanza hapa uclick kwenye hii move tool, na maana hii ndio ina kazi ya kumove kila kitu ambacho unakioperate kwenye hii Photoshop. Kwa hiyo unaweza ukamove sehemu yoyote ile ambayo unahitaji ikae. So hiyo ndo text yetu. Hiyo ndo hatua ya kwanza kabisa ndani ya Photoshop. Unaweza ukakaa ukajifunza ukajua tunaanzia wapi na tunaishia wapi. Video inayofuata nitakuja nitaelezea mpangilio mzima wa hii character na editing zake na ndani ya Photoshop inafanya kazi gani. Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili kuendelea kujifunza kupitia chaneli hii ya 4K Creative.